Mimi kwa majina naitwa Sharifu Saidi Katala, ni mkazi wa mtaa wa Mhongolo, kata ya Mhongolo. Mimi kama mwananchi wa mtaa huu, kikweli tunajisikia faraja sana kuwepo na kituo kidogo cha polisi mtaa wa Mhongolo. Kitatusaidia sana kwa sababu uhalifu ulikuwa ni mkubwa, usalama ulikuwa ni mdogo kwa sisi wananchi na mali zetu. Ilikuwa mtu unapotembea usiku kuanzia saa 2, hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa tunakabwa, tunaibiwa mali zetu, tunapigwa, watu wanabakwa. Lakini uwepo wa hiki kituo kiukweli umesaidia sana, na tunashukuru sana viongozi wetu wa mtaa na kata pamoja na wadau mbalimbali walioshiriki kuweka kituo cha polisi hiki. Kiukweli imesaidia sana na ituokoa na mambo mengi sana.
Majina yangu naitwa Roda Josephat Shigera, ni mkazi wa Mhongolo. Mimi kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo tumefungua kituo cha polisi. Kwanza niwapongeze watu viongozi wa Mhongolo, mtendaji pamoja na mwenyekiti wake. Tunakipongeza kituo cha polisi, kwanza kitasaidia wamama. Wamama walikuwa wananyanyasika sana, na pia watoto walikuwa wanafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini kuwepo kwa kituo kitatuonyesha kuwa hivi wamama hawatatendewa tena vitu vibaya.
Naitwa Mageme Ikimbu Budodi, ni mfanyabiashara wa wafanyabiashara wa hapa Mhongolo Center. Tumekuwa tukifanya biashara kwa muda wote uliopita kwa wasiwasi sana. Tumekuwa tukifanya biashara zetu kwa kuhofu vibaka, ina maana tulikuwa tunaibiwa bila utaratibu maalum. Unakuwa na kahela kadogo, vijana wanakanyakua. Sasa baada ya hapo tukaona ni heri tukatafuta namna fulani ya kupata huduma za kipolisi. Tunashukuru Mungu kwa hii siku ya leo, kituo kimezinduliwa, tumekiona. Tunaamini kabisa kwamba wafanyabiashara tuliopo eneo la Mhongolo hapa tutafanya biashara zetu kwa amani, tofauti na enzi ile tulikuwa tunafanya biashara kwa muda wa mapema kabisa, unafunga kwa kuhofu kwamba muda ukipita tu vibaka unakuwa nao njiani mle. Lakini sasa naamini polisi, kwa sababu sera yao ni walinzi wa raia na mali zake, naamini kabisa kwamba tunaenda kupata maisha mengine mapya na Mhongolo inaweza ikakua zaidi kibiashara kuliko enzi ile ilivyokuwa.
Kata ya Mhongolo ina jumla ya mitaa minne ambayo ni mtaa wa Mhongolo, Mbulu, Mission na Nyashimbi. Kata ya Mhongolo ina jumla ya wakazi 45,418 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuona matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya mtaa wa Mhongolo, kata ya Mhongolo, tukaamua kuanzisha wazo la kuwa na kituo kidogo cha polisi. Wazo hili tuliwashirikisha wadau mbalimbali, wananchi, ofisi ya OCD Kahama na wafanyabiashara walioko mtaa wa Mhongolo. Tunashukuru makundi yote yaliyopokea ombi hili na hatimaye leo tumefikia hatua ya kufungua kituo hiki. Aidha, mitaa yote ya kata ya Mhongolo ina vikundi vya ulinzi shirikishi, yaani sungusungu, na vikundi vyote vinaendelea kufanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wa mtaa, viongozi ngazi ya kata, polisi kata pamoja na ofisi ya OCD Kahama. Kabla ya kuwa na kituo cha polisi, eneo hili la usalama katika mtaa wa Mhongolo ilikuwa ni mbaya sana. Vibaka walikuwa wengi pamoja na wavuta bangi. Lakini baada ya kuanza mchakato wa kituo hiki cha polisi, kiukweli ulinzi umeimarika kwa asilimia kubwa. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kuwa na kituo cha polisi eneo hili, hali ya usalama katika mtaa wa Mhongolo ilikuwa mbaya sana. Vibaka walikuwa wengi sana na wavuta bangi. Ndugu mgeni rasmi, jengo hili tumepanga kwa muda wa mwaka mmoja, ndio kodi tuliolipia, japo lengo la kujenga kituo hiki lipo katika mpango kazi wetu wa kata ya Mhongolo.
Za Krismasi na mwaka mpya, wananchi hawa watakunywa bia, watakunywa soda, watakunywa maji, watakula pilau na vyakula vyote walivyoandaa wakiwa salama kabisa. Na hii yote tutahakikisha afande tunalisimamia hilo tukishirikiana na wananchi wa maeneo haya, lakini pia na wananchi wote wa maeneo ya Kahama. Tutahakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa shwari, kwa sababu wahalifu pia wanatokana na sisi, na sisi hatutawapa mwanya wa kufanya lolote baya. Tutahakikisha kwamba tunakuwa nao sambamba.
Jeshi sasa litende kazi kwa weledi, jeshi liwe la kisasa. Shukeni kwa wananchi, Nendeni mkatatue matatizo ya wananchi ya kiuhalifu, tendeni haki kama mwenyekiti wangu alivyoongea. Nipende kuwaambia jeshi la polisi sasa hivi tumebadilika, tupo vizuri, na ndio maana tutaacha namba zetu hapa. Tutaacha namba zetu ili pale ambapo tunakwenda ndivyo sivyo muweze kutuambia. Nitaachia mpaka call center namba ya Afande Inspector General wa Polisi. Lakini kwa nini kituo kiko hapa? Kama ambavyo msoma risala amesema, kuna zaidi ya wakazi 45,000. Ndugu zangu, ndio maana nimewasimamisha sungusungu. Jeshi la polisi tuko wachache sana, kwamba kimataifa askari mmoja anatakiwa alinde wananchi 400, lakini kinachotokea hapa Tanzania askari mmoja analinda wananchi zaidi ya 1500, kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana ndani ya jeshi la polisi ipo kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, polisi jamii. Maana yake polisi tushuke sasa kwa jamii, kama ambavyo tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi wananchi, viongozi mbalimbali, lakini na jeshi letu pendwa la sungusungu, kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja kupata taarifa za wahalifu na uhalifu. Hili sio jeshi lile la zamani ambalo unamtishia mtoto namuona polisi yule. Jeshi sasa hivi tumetakiwa kushuka chini na tumeshuka chini, na ndio maana niko hapa kwa wananchi hapa Mhongolo kumwakilisha Afande Inspector General wa Polisi kwamba tupo kwa wananchi kwa ajili ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia lile jukumu letu la msingi la kulinda usalama wa raia na mali zao. Na ndiyo maana katika siku hii ya leo nipende kuwashukuru wafanyabiashara wote, viongozi wote na wananchi wote waliochangia mawazo katika kuhakikisha panasimama hili jengo ambalo niwashukuru sana wafanyabiashara, mmelilipia mwaka mzima. Na nikuombe kaimu mkurugenzi, chukua hili ambalo umelisema kwenye bajeti inayokuja tupate eneo basi tuweze kujenga kituo cha polisi kwa ajili ya hawa wana Mhongolo. Ndugu zangu, nipende kusema uhalifu bado upo, na ndio maana jeshi la polisi kupitia kule polisi jamii tuna kampeni mbalimbali. Juzi tulikuwa na kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili, lakini bado tulikuwa na kampeni ya kuambia watoto wetu kabla hawajaharibiwa. Mnaona jinsi gani watoto wetu wanaharibika na vitendo vya hovyo hovyo. Uliona lini mwanaume na mwanaume wanaoana? Uliona lini vijana wetu kama wewe mashoga watakuja kuoa kweli? Kwa tuko tunasimama kupambana na haya makosa ya ukatili, ikiwepo ubakaji, kahama upo, ulawiti upo, vipigo vipo, mauaji ya kujichukulia sheria mkononi yapo. Na haya yanatokea kwa sababu sasa inafika mahali wananchi wanaona sasa mbona yanazidi. Lakini nipende kuambia hilo tunaendelea kulikemea kwa sababu itakuwa sasa Sodoma na Gomora pale tukiruhusu kila anayefanya kosa auawe. Hii sio sawa sawa. OCD umezungumzia Christmas na mwaka mpya, walale na mtalala. Zamani mlikuwa mnaogopa Field Force, mnasema fanya kuja uone. Mliona wakati wa uchaguzi walikuwepo, lakini walikuwa wametulia. OCD tutakuletea kwa ajili ya kuwalinda hawa wananchi. Wana waledi wa kutosha, wao wanapita tu, wanapita doria kuhakikisha wananchi wanasherehekea hizi sikukuu kwa amani na utulivu. Narudia, Mheshimiwa Diwani, kwenye vikao vya ODC niite nami nitaitika, ndio jukumu letu, ndio kazi yetu.
Makofi kwa mama.
Kwa hiyo tutakuja na tutafanya kazi pamoja. Polisi kata sogea hapa, lakini huko mkaguzi sogea hapa, lakini Queen sogea hapa. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi, polisi kata utakaa katika kata yako wazi, ukisaidiwa na WP Queen. Lakini wewe tunafahamu unafanya kazi yako, lakini utakuwa mkuu wa kituo cha polisi hapa. Mheshimiwa Diwani na viongozi wote pamoja na wananchi, tumeleta report book hapa, RB ipo. Kwa kesi zitafunguliwa hapa. Tunayo lockup ya muda hapa. Kwa vitabu vyetu vya kipolisi vipo hapa. Na tutahakikisha kwamba OCD pamoja na uchache wa vitendea vyetu kazi, mkurugenzi, najua kuelekea msimu wa mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya, Chini ya uongozi wa Mheshimiwa DC, mnatupaga magari, tunajua tutafanya doria za nguvu na zile kali kabisa kuhakikisha hakuna kibaka anayekatiza na wananchi wanafanya shughuli zao, wanasherekea kwa amani na utulivu.